Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali, nimeambiwa nikukaribishe uje kuzungumza, lakini pamoja na kuambiwa hivyo, Baraza la Ulama ambao ni wajumbe wako wameniambia niseme jambo moja, kwamba kutokana na utendaji wako uliotukuka katika kutuongoza Waislamu wa Tanzania na kutokana na utendaji wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, yeye kwa upande wake tunampongeza sana na tunamuombea dua sana, lakini pia wale wanaomuonea kijicho sana, vijicho vitapasuka. Alhasudu la yasud. Yule mama amefanikisha na ataendelea kufanikisha, kwa sababu wasaidizi wake pia wamepania kuhakikisha mama anafanikisha. Hapa tunaye Bwana Mwenda ambaye ni rafiki mkubwa wa wafanyabiashara wote. Mwenyezi Mungu akutie peponi bila ya hisabu, asikuulize mtu yote pale, wewe peponi tu. Na kama atakuuliza mtu lolote lile pale wakati wa kuingia peponi, wewe komaa, tunaambia mimi naingia peponi, sikuguse mtu pale, kwa sababu unayoyafanya katika kuweka uwiano mzuri baina yako na walipa kodi katika nchi hii. Mimi nakutizama katika taarifa ya habari hivi live ndio kwanza nakuona leo, lakini kusema kweli mimi mmoja wapo ambaye umeniroga, ingawa sifanyi biashara, mimi imamu msikiti wa Manyema hapa, lakini huwa ninawaambia jamani, lipeni kodi. Ni haramu katika nchi hii kwa Muislamu kukwepa kodi, ni haramu, atapata dhambi na ataingia motoni, kwa sababu kodi yako, kodi unayoitoza ndiyo inayotufanyia kila kitu katika nchi hii. Kwa hiyo nakuja hapo hapo, wala usipate tabu, wala usimsumbue. Asante bwana. Ehe, mpango ndo oh, la hivyo. Asante. Ehe. Mheshimiwa, naomba ikhlasi moja kwanza. Mheshimiwa Mufti asome ikhlasi moja, Mwenyezi Mungu awatengenezee jambo lao hawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hii ikhlasi moja iwachukueni nyote mpaka Bwana Jumanne Muliro kule, isimkose nafsi yangu Mpogoro naye ndani kabisa. Na mimi sikubali siku ya Kiyama kuingia peponi mpaka nimpate na Mpogoro. Namwambia Mungu, ya Rabbi alamin, na Mpogoro lazima aingie peponi kabisa. Haiwezekani mimi niingie peponi bila Mpogoro, mimi sikubali. Namwambia Mungu hapo mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume ananisikia, sikubali kuingia peponi bila Mpogoro huyo. Sasa nyinyi mkisema Mkristo nini, hiyo shauri yenu, kwa nini pepo yenu?
Sheikh Jongo, njoo huku kwenye mic huku.
Ala huko eh. Wajumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa wamesema hivi, kwa haya uliyoyafanya Mheshimiwa Mufti, uwanja huu toka kuanza kusoma maulidi huu ni mwaka wa 100, haujapata kujaa watu kama hao waliojaa. Mimi niko hapa Dar es Salaam, umri wangu wote niko hapa, Hiyo miaka 100 huko imenipungukia miaka 25 tu huko sikuiona. Sasa mambo haya kama haya, wewe unastahiki sio kuitwa tu hizi sifa sifa ndogo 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 hizi, hapana. Wewe ni al-Imamu al-Akbar kutokea leo. Wewe ni imamu mkubwa, imamu mkuu.
Takbir,
Sasa
takbir.
Sallu ala nabi.
haya lazima niokote kwa sababu yenyewe inaitwa mokoto. Sasa mimi nitaachaje? Wewe ni imamu mkuu Tanzania. Kwa hiyo tunaposema Mheshimiwa Shekhe Mkuu wa Tanzania, Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, maana yake na imamu mkuu Tanzania. Nisikie sisikie tena mnamkata jina huyo. Mmemwita doktor, mmempa heshima dokta, lakini heshima ya dokta ni ndogo kuliko heshima ya imamu mkuu.
Kaa hapa wanachukua Tanzania nzima.
Wale heshima ya dokta ni kubwa zaidi, si kubwa kama imamu mkuu.
Sallallahu ala Muhammad.
Asante. Huyo ndo mzee wa Dar es Salaam, Mwinyi wa Dar es Salaam. Kwa hiyo wewe Mheshimiwa Mufti ni imamu mkuu wa Tanzania. Maimamu wengine wote waliobakia kwa idhafa, mimi imamu msikiti wa Maamur, alafu imamu msikiti wa Manyema, sikupotea hapo. Maamur imamu kweli, imamu mkuu kweli kule, na imamu mkuu wa msikiti wa Manyema. Lakini imamu mkuu bil itlaq ala al itlaq ni wewe Mheshimiwa Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Baada ya kuwa Waislamu wamenisikia Tanzania nzima kwamba wewe ni imamu mkuu, sasa nikwambie imamu mkuu, njoo mguu mmoja mguu mbili, lakini naomba leo uende ule mwendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati unatoka hapo, tembea kama alivyokuwa anatembea Bwana Mtume. Mtume alikuwa anatembeaje? Wayatakafau fi mishyatihi kaannama yanhattu min sababin iltaqa. Alafu siku moja moja na wewe nakuonaga unakwenda mwendo huo huo, njoo hapa uje kuongea.
Abbas ya arhamar rahimin. Sio chini yako. Ya arhamar rahimin, Sheikh Abbas Mufti anakwenda.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
Ya arhamar
يا راحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi dhil jalali wal ikram. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi albararati alkiram wa ala kulli man salaka sabilahu waqtafa qafwahu min a'immati al'alam. Amma ba'd. Mheshimiwa Spika bunge wetu na mbunge wa Ilala mzee wetu Zungu, Mheshimiwa wajumbe wa Baraza la Ulama, Mheshimiwa Kaimu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Abbas Ramadhan, Mheshimiwa mashekhe wa mikoa wote mliohudhuria, Mheshimiwa Hamza Johari mwanasheria mkuu wa serikali, Mheshimiwa Bwana Edward Pogole DC wetu wa Ilala, lakini ndugu yangu Salum Haji Uthman mnadhimu wa jeshi, Mheshimiwa Yusuf Mwenda, kamishna mkuu wa TRA, Mheshimiwa Abdallah Ulega, Waziri wa Ulinzi, Kamanda Jumanne Muliro, Kanda Maalum, Mheshimiwa Balozi Ahmada Al-Badawi, Balozi wa Komoro, na waheshimiwa mabalozi wote waliohudhuria, lakini ndugu yangu Mheshimiwa Juma Simba Gaddafi, mwenezi wa Dar es Salaam, ndugu yangu Azim Dewji, Mzee Matimbwa na wazee wote mliohudhuria, mashekhe wa wilaya, Mama Shamim Khan, Mama Shamim Khan, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wakina Mama Taifa, Mariam Mtambo, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wakina Mama mkoa wa Dar es Salaam, na wakina mama wote mliohudhuria, wajuakita na wasiokuwa wajuakita, ambao mmekuja kwa ajili ya kuitika mwaliko wetu wa kuhudhuria mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nilikosea hapa niliposema Mheshimiwa Waziri Ulega, nikasema waziri wa ulinzi. Aliyeniandikia kakosea, ni waziri wa ujenzi. Mwe makini katika kuandika. Waheshimiwa wote mliohudhuria, wageni waalikwa, mwenyekiti wa halmashauri kuu Sheikh Hamisi Mataka, Mheshimiwa katibu wa Baraza la Ulama Sheikh Hassan Said Chizenga, lakini Sheikh Musa Hemed bin Juma bin Hemed Al-Muhri, katibu wa Mufti na naibu katibu wa Baraza la Ulama, na viongozi wote kwa ujumla, bila kumsahau katibu mkuu Al-Ustadh Nuhu Mruma wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu na wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadhara yetu ambayo tumewaalika mhudhurie kwa wingi, kwanza niwashukuru na niwapongeze. Mwitiko umekuwa mkubwa na mmehudhuria kwa wingi. Watu wako ndani wamejaa na wako nje wamejaa, mpaka tumemwomba Kamanda Mlilo hapa atufungie njia ili watu wapate kukaa kwa usalama huko nje, lakini kuna screen wanaangalia maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, hadhara yetu ya leo vile vile tuliwaalika mashehe wote wa mikoa na mashehe wote wa wilaya na viongozi wao wengine, wenye viti, makatibu, wahudhurie kuja kutia nguvu na kushereheka pamoja mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitaifa. Haipendezi kuwa kitaifa yanasomwa maulidi kisha na kuna mahala pengine panasomwa maulidi. Nawashukuru kwa sababu mmeitikia wito huu na mmekuja kwa wingi. Mimi mwenyewe nimewashuhudia, nimewaona. Mwenyezi Mungu awabariki juu ya hilo. Lakini niwashukuru wazee wa Dar es Salaam na BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam wakiongozwa na Kaimu Sheikh Abbas Ramadhan kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, na wazee wa Saigoni vile vile ambao niliwakuta hapa uwanjani katika kupamba eneo hili. Wote nawashukuru na Mwenyezi Mungu awapambe na nyinyi na awatengenezee mambo yenu. Pia tuliona katika hadhara yetu tuwe na msemaji mmoja anawakilisha mikoa kwa niaba ya mikoa yote, kwa sababu nyinyi watu wa mikoa mmekuja, alafu haifai kuwa mmeondoka bila kuwa pamesemwa na mmoja wenu. Kwa hiyo tukamuomba na tukamwambia Sheikh Mtupa Hamis yeye azungumze kwa niaba ya mashekhe wote wa mikoa na wilaya, kata na maimamu, kuwakilisha katika hadhara hii. Na alikuwa na mada maalum, mmesikia mada yake ni nzuri sana, nadhani itakuwa tumetoka na ujumbe. Kisha pia tulimuomba Sheikh Muharram Mziwanda kwa niaba ya taasisi zote mbalimbali zilizo nje ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania aje azungumze hapa kwa niaba yao na kwa mada maalum ambayo mmesikia kutoka kwake. Wasemaji wetu wawili hawa, Mwenyezi Mungu awapambe. Wamezungumza mada nzuri, sote tumesikia. Ni mambo yanatakiwa tutoke nayo tukayafanyie kazi. Na mmemsikia vile vile Mheshimiwa Zungu, spika bunge wetu na mbunge wa Ilala, kwa salamu alizotuletea kutoka kwa Mheshimiwa Ad-Doktora Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Tumezipokea salamu hizo na yaliyozungumzwa tumefurahia na tutakufanyia kazi inshallah taala. Mimi niseme kidogo tu kwa sababu muda hauturuhusu tena, na tumeachia nafasi watu waseme, na pamesemwa na Mtume ameswaliwa, amesifiwa. Niseme kidogo kama kutia nyama hivi juu ya zile mada mbili ambazo zimetangulia kusemwa. Niseme kwamba hatuwezi kufaulu hata iwe vipi, haiwezekani kufaulu itakapokuwa sisi tumeiachia jamii na tumewaachia vijana wetu kuharibika, kama alivyozungumza Sheikh Khamis Mtupa na kama alivyozungumza Sheikh Muharram Mziwanda. Mafanikio tusiyatarajie muda wa kuwa tumeiachia jamii imeharibika. Shauq anatuambia innamal umamul akhlaqu ma baqiyat wa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu wa idha usiba alqawmu fi akhlaqihim faaqimu alayhim ma'taman wa awila. Maneno makubwa sana ametuambia mwanachuoni huu kwamba watu au taifa ni kule kukiwa na tabia, kule kubakiwa na maadili, hilo ndio taifa. Yaani taifa likiwa lina maadili, watu wake wana maadili, vijana wao wana maadili, vizazi vyao vina maadili, pamechungwa chungwa maadili ya malezi mema wakawa nayo, basi watu hao au taifa hilo litaendelea kuwa katika kufaulu na kufuzu katika mambo yao. Anasema wa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu, ikiwa wao itakuwa hawana maadili wala hawana tabia njema, wajifanyia mambo tu watakavyo, basi waelewe na wao wamekwisha, hakuna kitu wala hakuna taifa hapo. Taratibu za kuwagusa watu wakubwa, kuwasema vibaya viongozi, hayo ni mambo yamezungumzwa na waliotoa mada. Natia nguvu tu kwamba Tutaharibikiwa sana kama itakuwa katika hali kama hiyo. Lazima tuondoke katika hali kama hiyo, na haiwezekani sisi tuendelee kuwa twaitazama hiyo hali inaendelea alafu hapasemwi. Kusema ni lazima. Ameniomba Sheikh Mziwanda niseme, kuwaambia mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata, maimamu, ulama mbalimbali, mashekhe wa taasisi mbalimbali na umma kwa ujumla, kwamba lazima tuseme inapotokea jambo tunaliona halijakaa sawa. Ndio Uislamu. Uislamu sio kuachia watu wawe wanaogelea katika mabaya kisha ikawa wanatazamwa hawaambiwi. Uislamu umegawanyika mafungu mawili tu katika mambo yake. Kusimama kwa dini ya Uislamu mambo mawili, al-amru wan-nahyu, ni kuamrisha mema na kukataza maovu, ndio kazi yake. Sasa ikiwa mashekhe mtaogopa, mkisema mtasemwa, hilo halitoweza kusaidia chochote. Lazima mseme tu. Wamesema mitume, wamefanywa mambo mabaya, wamesema, lakini mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam ndani ya haya maulidi ya Barzanji, Hasan Jaafar al-Barzanji amesema waramauhu bilhijara hatta khudhibat bidimai na'la, mtume katupiwa mawe mpaka vikaroa viatu vyake damu chepe chepe, lakini hakuwa cha kusema mpaka akakasirika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamtuma Jibril. Wakati ilikuwa safari yake ni ya Taif, alipokwenda kuwalingania dini, akawaambia ukweli, wakauelewa, lakini wakaukataa, wakaamua kumtoa mtume nje ya mji kwa kumshakizia wahuni. Wa aghrauhu sufaha, walimshakizia watu wahuni mtume. Mtume alishakiziwa watu wahuni. Wewe shekhe unaogopa wahuni kitu gani unaogopa? Mtume kashakiziwa watu wahuni, wakamuondosha mtume karibu maili 2 kutoka katika ule mji wa Taif, nje ya mji karibu maili 2 hivi takriban. Wanaona kama amepeleka fujo, amepeleka mabadiliko ambayo sio, hakuna jambo la namna ile, linawatoa katika mipango yao ya wazazi wao na wazee wao wa zamani. Wakamshakizia na wakampiga pia mpaka akaroa damu Mtume sallam. Kuna nani kama mtume? Kuna nani kama mtume? Mtume sallallahu alaihi wasallam ni khairu khalqi llahi kullihim, ni bora mitume yote. Muhammad bin Said al-Busiri anasema fa mablaghu al-ilmi annahu basharun wa annahu khairu khalqi llahi kullihim, ukomo wa ujuzi ni kwamba mtume ni mtu. Hata tusemeje, hatuwezi kumaliza sifa zake, tutosheke juu ya sifa alizonazo, yeye ni basharu. Na mwingine akasema ni bashar, lakini ni basharun la kal bashar, ni mtu lakini si kama mtu. Lakini akamaliza wa annahu khairu khalqi llahi kullihim, na kwamba yeye Mtume sallam ni bora ya mitume yote. Lakini ndio huyo pamoja na ubora alionao kapigwa mawe mpaka kapasuka. Zaid ibn Harith amekinga mawe mpaka akachoka, akawa kaumia kweli kweli. Mwingine akampata mtume, mtume akaumia kwa sababu ya kwenda kupeleka dawa na kuwafikishia watu miongozo ya dini, wakaikataa. Watu wa sampuli hiyo wapo. Kwa hiyo hamtakiwi nyinyi mwache kueleza, mueleze katika hutuba zenu, mueleze katika nyadhi zenu, katika nyadhi zenu mbalimbali mseme, katika hafalati mbalimbali mashekhe mseme. Msiposema umma utapotea, utaangamia, huu utakuwa hakuna jambo hapo. Nyinyi mkisema kila siku, mkisema mambo yataeleweka siku moja, hata kama sio leo au kesho. Aya inayosema fadhakir in nafa'ati dhikra, awidhisha ewe Muhammad, ukinufaisha wadhi au ukitonufaisha. In nafa'ati dhikra haifasiriwi ukinufaisha wadhi peke yake, itakuwa tafsiri yako ni mbovu. In nafa'ati dhikra, ukinufaisha huo waadhi au ukitonufaisha, lakini kazi yako wewe ni Ni kuwaawidhisha watu, ni kuwapa watu mawaidha. Hiyo ndio kazi yenu mashekhe yote mliokuja na mashekhe wote wengine wanaonisikiliza, ndio kazi yenu, na usiogope kitu chochote. La yadhuru sahaba nabhu lkilab, msemaji mmoja anasema namna hiyo, la yadhuru sahab nabhu lkilab, yale mawingu yanapopita hivi kuna majibu yanabweka, yanaona kwamba ni kitu gani kile kinapita kule juu. Yale mawingu yalidhurika? Yale mawingu hayakudhurika. Naogopa nini masheikh kusema? Anatukua na rais imenyamaza kimya, inatukua na serikali imenyamaza kimya, anatukua na mawaziri imenyamaza kimya. Sasa mmepataje hiyo nafasi ya kuwa masheikh na kuwa walimu na kuwa watu wa kufanya kazi? Basi. Wa idha usiba alqaumu fi akhlaqihim, watu wakidhuriwa katika tabia zao, zikachafuliwa zile tabia zao, hawana tabia tena, hawana maadili tena. Sheikh Shauki anasema faaqimu alaihim ma'taman wa awila, wakitie watu hao matanga na vilio. Yani hao watu ni kama watu waliokufa, tunataka kuliliwa, ni taifa linatakiwa kuliliwa. Kwa nini? Halina maadili, limeachiwa tu, limekwenda hivi hivi tu, hakuna kitu chochote. Yule mtoto mmoja anamwambia babi, baba, kwani walitumatuma kila mara, mbona walisumbua bwana? Sitongojea ujifie tu hapa tuchukue mali bwana. Wewe unahangaika hangaika afu unaendelea kula, unaendelea kuishi, wakati wako si umekwisha bwana. Yule mzee akakasirika, ambaye una adabu nini? Ondoka mbele zangu. Akamwambia mzee, sikiliza bwana, wewe umetangulia tu, lakini ningetangulia mimi pia ningekuzaa wewe. Maneno anasema mtoto kumwambia baba yake. Hayo ni matanga tena, hicho ni kilio na huo ni msiba. Kauli mbiu yetu inasema tabia njema na matumizi mabaya ya teknolojia. Tabia njema ambazo Mtume kaambiwa wa innaka la ala khuluqin adhim. Ndugu zangu Waislamu na wapenzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kusimama barabara katika kuigombania dini bila kujali, ndio mnavyotakiwa na nyinyi mfanye, na ndio maana tunamsifu leo na wamemsifu watu. Yuko sahaba anaitwa Hassan ibn Thabit, ameishi katika huu ulimwengu, Mwenyezi Mungu amempa umri mrefu, ameishi miaka 120, miaka 60 akiwa kafiri, miaka 60 akiwa Muislamu. Kutokana na mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kuwatoa watu katika viza, kuwapeleka katika mwanga uzuri kama huo, Mtume amefikia mahala alimsimamishia membar, alimtengenezea membar asimame aeleze Mtume yukoje, sifa zake ziko vipi, mpaka akasema sana mambo mengi, lakini mazuri ni yale aliyosema, wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Sallu ala Taha. Wa ahsanu minka, na uzuri ulionao wewe Muhammad, lam tara qattu aini, halijapata kuona kabisa jicho langu. Wa ajmalu minka, na uzuri uliokuwa nao wewe Muhammad, lam talid nisau, hawajapata kuzaa wanawake wala hawatapata kuzaa mpaka kiyama kitasimama, mtoto aliyekuwa mzuri na mwenye tabia nzuri kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khuliqta mubarra'an min kulli aib, umeumbwa hali ya kutakashwa na aibu zote. Kaannaka kad khuliqta kama tasha, kana kwamba umeumbwa utakavyo. Yaani umemwambia Mungu niumbe hivi, niumbe hivi, niumbe hivi. Kwa nini hizi sifa zimekuja? Imekuja neno ahsan katika sifa mubalagha, afikaje neno ajmal. Neno ahsan haliji ila katika kitu cha kuona na jicho. Ndio maana akatanguliza wa ahsanu minka lam tara qattu aini, macho yangu hajapata kuona kiumbe na mtu aliye mzuri kama wewe, hajapata kuona. Wa ajmalu minka, hii ni sifa ya kimaumbile sasa. Wa ajmalu minka lam talid nisa, na uzuri ulionao wewe wanawake hawajapata kuzaa mtoto aliyekuwa mzuri kama wewe, wala haitatokea kuzaliwa mtoto aliye mzuri kama wewe.
Hizo sifa zimekuja kwa sababu Mwenyezi Mungu amemtayarisha kuja kumaliza hii akhiri zamani, na akafundisha akhlaq, tabia njema, maadili, kupendana, kuwa pamoja. Amefundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Twende na kauli mbiu tuifanyie kazi, iwe ndio maneno yetu, na ondokeni na wasia huu mkaufanyie kazi katika hotuba zenu kama nilivyosema mwanzo, lakini katika nyadhi zenu mbalimbali, yani katika mawaidha mbalimbali mtakayoyatoa na katika hafalati mbalimbali mtakaozitoa. Hiyo itakuwa ni dawa vile vile, na ndio ulinzi mkubwa kuleta amani katika nchi. Watu wakiwa na maadili, wakiwa watu wazuri, wanakaribishana. Imefikia siku hizi hata mwezi wa Ramadhani watu wote wanafuturu chumbani, kila mmoja ajifuturia mwenyewe chumbani kwake, maskini hana haja. Hakuna ile kama zamani, watu kama hapa kuna kwa futari za kila aina, kila nyumba ina futari, watu wanakaa wanafuturu pamoja. Mapenzi kama yale hakuna siku hizi. Kwa sababu gani? Tumeshindwa kumfuata na kufuata sera na akhlaqi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeyasahau mafunzo ya mtume. Tutaishi namna gani? Watu wanafikiria hii teknolojia iliyopo sasa hakuleta mtume, hii imeletwa na mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio chanzo cha maendeleo. Ulida alhuda falkainatu dhiya wa famu zamani tabassumu wa thana. Ahmad Shauqi anasema umezaliwa uongofu, yani umezaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni uongofu kuongoza watu katika kila jambo, katika maisha yao ya duniani na katika maisha yao ya kesho akhera. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullah.
Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, Imamul Akbar Ad-Doktor, anamalizia kwa dua ya kuiombea nchi. Mzee wetu hapo hapo, iombee nchi yetu tuendelee kuwa salama.
Tumefundishwa adabu, tumefundishwa namna ya kujua mambo, wakiwepo wajukuu wa Mtume Muhammad.
Allahumma salli alayhi.
Basi hata kama sisi tuna umri mkubwa zaidi na huyo mjukuu labda ana umri mdogo, tunamtanguliza katika mambo. Ndivyo tulivyofundishwa na masahaba, tumeona wakifanya namna hiyo. Kwa hiyo Sharifu Ahdal, tafadhali uje utuombee dua amani katika nchi, muombee dua rais, Mheshimiwa Rais, waombee dua wasaidizi wake wote na wengine wako hapa, lakini waombee dua mashehe, na mimi usikose kuniombea dua, uendelee kuniombea dua.
الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الجود، يا واسع العطاء، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، يا حليما لا يعجل، يا كريما لا يبخل.
آمين. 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 آمين.
صل يا ربي على سيدنا محمد وارض اللهم عن الصحابة أجمعين.
آمين.
اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا.
آمين. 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 آمين.
يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كثير، ويا صاحب كل فريد، ويا مقوي كل ضعيف، ويا مأمن كل مخيف، يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير.
آمين. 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 آمين.
يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك كثير، وأنت عالم بها وخبير.
آمين. آمين. آمين.
اللهم إنا نسألك زيادة في الدين، وبركة في العمر، وصحة في الجسد، وسعة في الرزق، وتوبة قبل الموت، وشهادة عند الموت، ومغفرة بعد الموت، وعفوا عند الحساب.
آمين. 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 آمين.
يا رب عفوا عند الحساب.
يا رب عفوا عند الحساب.
آمين.
وأمانا من العذاب.
آمين.
ونصيبا من الجنة.
آمين.
وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم.
آمين.
وإلى وجه نبيك صاحب الخلق العظيم.
آمين.
اللهم بحق هذه الليلة.
آمين.
ومن قام في هذه الليلة.
آمين.
ومن أحيا هذه الليلة.
آمين.
وبركات صاحب هذه الليلة.
آمين.
وإمدادات صاحب هذه الليلة.
آمين.
سيد الوجود وأشرف مولود.
آمين.
صاحب المقام المحمود.
آمين.
والحوض المورود.
آمين.
واللواء المعقود.
آمين.
سيدنا محمد الحامد والمحمود. اللهم نسألك بجاهه عليك.
آمين.
ونتوسل بذاته ونوره إليك.
آمين.
أن تقبل جمعنا هذا بقبول من عندك.
آمين.
تمحو بها لنا جميع الآثام.
آمين.
وترفعنا والأمة إلى أعلى مقام.
آمين.
وتثبت لنا الأقدام.
آمين.
في متابعته عليه الصلاة والسلام.
آمين.
في الأفعال والأحوال والكرام.
آمين.
يا ملك يا علام.
آمين.
يا ربكم jumuiko wa kheri huu wa baraka wa nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasahbihi wasallama, kipenzi chako, kipenzi cha waja wako wema.
آمين. Amin. Amin.
Na sisi ya Rabbi, kama ulivyotujumuisha katika usiku wa leo katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja, katika jiji hili la Dar es Salaam, ya Rabbi tujumuishe na yeye kesho katika Dar es Salaam, katika pepo yako ya Rabbal Alamin.
Amin.
Ya Rabbi tusamehe madhambi yetu na madhambi ya mashekhe zetu na dhambi za wazazi wetu waliotutangulia katika Darul Barzakh. Ya Rabbi warahamu, na walobakia katika ulimwengu, ya Rabbi tustareheshe kwa umri wao mrefu na afya njema. Nchi ya Tanzania ya Rabbal Alamin izidishie amani, na Watanzania ya Rabbal Alamin wazidishie imani, wawapende viongozi wao, wawe watiifu kwa viongozi wao, wawaheshimu viongozi wao, sana sana rais wao Mama Samia Suluhu Hassan.
Amin. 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 Amin.
Mwenyezi Mungu azidi kumhifadhi, ampe maisha ya furaha, ampe mafanikio zaidi na zaidi katika kuihudumikia nchi yake na wananchi wa Tanzania.
Amin. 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 Ya
Ya Rabbi muwafikie kila la kheri kwa baraka ya usiku wa leo na hadhara tukufu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Amin. Amin. Amin.
Ya Allah, kila mwenye nia mbaya au dhamira mbaya ya kuitakia mabaya nchi ya Tanzania, ya Rabbi twakuweka katika shingo yake, umrudi shari lake limvae katika shingo yake, ya Rabbal Alamin.
Ya Allah. Ya. Amin. Amin. Amin.
Na kila mwenye nia mzuri na mwenye malengo mazuri ya kuipeleka mbele Tanzania katika amani, katika maendeleo, ya Rabbal Alamin, kwa baraka ya usiku wa leo na kikao cha kheri, mwafikie mazuri, mfungulie milango ya baraka mufti wetu ya Rabbal Alamin, Sheikh Zubair bin Ali, Sheikh Abu Bakar bin Zubair bin Ali, baba yetu mlezi, kwa hikma zake, kwa busara zake, lakini pia vile vile kwa subra yake, mjazi kheri ya Rabbil Alamin.
Amin. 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 Amin.
Mpe maisha marefu ya taa na ibada, na ujalie kabuli katika ulimi wake, kila analolisema liwe na manufaa, liwe ni lenye kujumuisha na kuwaunganisha Watanzania, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ya Rabbal Alamin, na waliokuwa chini yake katika kuongoza washike mkono ya Rabbal Alamin, kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Amin. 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 Ya Rabb. Amin. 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 Sallallahu
Na sisi tuliohudhuria katika usiku wa leo sehemu hii na Waislamu wenzetu ulimwengu mzima wamejumuika kila sehemu kwa lengo moja la kumtukuza na kumheshimu na kurudisha mkono wa ihsan kwa bwana wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusamehe madhambi yetu ya Rabbal Alamin.
Amin.
Kila mwenye haja yake ya Rabb, wazijua haja zetu kila mmoja wetu. Ya Allah, bijah Rasulillah, kila mmoja asiondoke hapa ya Allah isipokuwa umemkidhia haja zake.
Ya Allah.
Twatanguliza haja za akhira. Ya Rabb, twahitajia msamaha wako. Ya Rabb, twahitajia radhi zako.
Amin.
Na hali ya ulimwengu haifichiki mbele yako.
Amin.
Tumekabiliwa na mengi na twapitia mengi mazito ya Rabbal Alamin.
Lakini kwa baraka ya Mtume Muhammad utatuhifadhi, utatunusuru, utatulinda sisi ummati Muhammad, na utajalia baraka katika mwaka huu iwe nyingi zaidi katika mambo yetu yote.
Sallallahu amin, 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 amin,
Ya Rabbal Alamin, ya Allah, ya Akramal Akramin, binuri dhat wa sirri al-asma'i was sifat wa hurmat ma anzalta min al-ayat wa jahi sayyidi sadat wa fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
amin. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Wa salamun walhamdulillahi rabbil alamin.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Asante Sayyid kwa kazi kubwa ya kuliombea taifa letu, kuwaombea viongozi wetu, kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumwombea mufti wetu, na tumeombewa kwa sote, kila mmoja asianyanyue hatua yake, ila leo kwa baraka ya Bwana Mtume mambo yetu yaende sawia.